Huyu anaweza kawa ni miezi 7 au 6. Ni mtoto mkubwa sana, ni mtoto mkubwa. Yaani angezaa basi atapeleke kwenye mashirika. Huyu anaweza kawa ni miezi 7 au 6. Ni mtoto mkubwa sana, ni mtoto mkubwa. Yaani angezaa basi atapeleke kwenye mashirika.
Ifanyiwe shokolaundi hapa Kusaga. Askari wafanye shokolaundi, waanze kutajana moja moja. Wamesema imetoka mtaa huu, ni mtaa upi huku? Waanze kutajana. Kama ni watoto wetu julikane.
Hawajajua umetokea wapi. Baada ya kumwaga ndo tukio likatokea kama hilo, kumimina mifuko na kukutana na mtoto.
Imenuma sana. Watu tunatafuta watoto, wengine wanatupa kama hii iliyotokea hapa. Nasikia?
Nadhani sio kizuri cha kuigwa jamii, kwa sababu ukiangalia approximation ya yule mtoto pale nadhani ni miezi 7 au 8 kama ukiangalia.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Ni siku ya Jumapili. Tuko katika mtaa wa Longdong uliopo kata Sokon 1 jijini Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la kitoto kichanga kinachokadiriwa kuwa na miezi 8 kuelekea 9, kwa maana kwamba ni kiumbe ambacho kimeshakamilika. Kimekutwa kimetupwa kwenye mfuko mdogo kama mifuko ya sulfate. Kwa mujibu wa mashuhuda, wameeleza kwamba majira ya asubuhi kuna watu ambao ni wakusanya taka ambao gari linapita, hivyo likishapita ni filimbi inalia, huku watu wanaokota takataka. Lakini watu wazoa takataka wana taratibu, wakishakuta takataka wanazimwaga ili kuchambua chambua hapa na pale vile ambavyo vinafaa na vingine ambavyo havifai. Sasa wakati wamemwaga taka hizo, wakakutana na kiumbe kitoto kichanga, na baada ya hapo wakatoa taarifa kwa wahusika, ndipo taarifa zikaelekea pia kwa viongozi wa serikali akiwemo balozi, na taarifa zikatolewa kwa jeshi la polisi, wakaja katika eneo hili na kukichukua kiumbe hicho kukipeleka kukihifadhi kwa ajili ya taratibu nyingine. Wananchi wengi wameomba ufanyike msako maalum wa kuweza kubaini kwamba huenda kuna mtu ambaye alikuwa na mimba katika eneo hili ili iweze kubainika, kwa sababu vitendo hivi ni vya kikatili na ni laana.
Nimesema hivi, aliyetoa mimba yuko mtaa huu, hajatoka Mnara Voda, hajatoka soko Mjinga, hajatoka hata huko sijua, ni hapa hapa mtaa huu. Ifanyiwe shokolaundi hapa. Huu Firauni ukome. Huu Firauni uwe mwanzo na mwisho. Kama ni watoto wetu ijulikane, kama ni wamama wajulikane. Huu ni ujinga Kusaga. Yatosha. Alivyokuwa anabeba, alivyokuwa anafanya yeye alikuwa hajui kana kwamba atabeba mimba. Unapopanda maeneo utegemea kuna nini? Si mahindi. Ifanyiwe shokolaundi hapa Kusaga. Askari wafanye shokolaundi, waanze kutajana moja moja. Wamesema imetoka mtaa huu, ni mtaa upi huku? Waanze kutajana. Kama ni watoto wetu ijulikane. Kama ni mama labda amekataliwa na hawara wake kwamba mimi silai hiyo mimba, ijulikane Kusaga. Inatakiwa ijulikane. Hii ni damu inapiga kelele Kusaga. Hatafika popote. Hii ni damu inapiga kelele. Hii ni, yani ni damu hii. Hii ni damu inapiga kelele. Ameangalia, amegeuza damu ya mtoto kufanya takataka. Lakini kwa sababu ya damu inapiga kelele amemwaga, akajulikana kwamba ni nani? Ni mtoto. Ni mtoto huyu Kusaga. Ni nini hiki kinachoendelea? Ifanywe shokolaundi hapa. Ifanywe ni tabia mbaya. Unapokwenda kufanya ufirauni unategemea kitu gani? Sikubeba mimba.
Mimi naitwa Mama Salma wa mtaa huu wa Longdong. Tukio la leo asubuhi baada ya gari kupiga firimbi, ilitokea tukio baada ya Davo kumwaga taka, alikutana na huo mfuko ambao walileta. Hii mifuko ilikuwepo hapo ni mingi mingi, hawajajua kwa sababu firimbi inapuliza upande zote, hawajajua umetokea wapi. Baada ya kumwaga ndo tukio likatokea kama hilo, kumimina mifuko na kukutana na mtoto. Baada ya kukutana na huyo mtoto, basi tulifanya tukio la kumfunika mtoto na kuendelea na vitu vingine vya vilivyofuata. Nimejisikia uchungu sana kwa sababu na mimi ni mama ambaye ninayezaa. Vijana wetu kweli wanafanya matukio ambayo hayawezekani. Watoto wa kiume pia na wa kike, kwa sababu wanapokutana katika magurupu yao, unaweza kukuta mtoto akabeba mimba na mtoto wa kiume akamkataa. Tukio linapotokea Unakuta ndo kashatoa mimba. Na pia sio watu wasichana tu, pia hata wazazi wengine wapo ndio pia wanatoa, ni watu wazima japokuwa hawana mabwana na wanafanya vitu kama hivyo na kutelekeza watoto na kutupa. Kwa hiyo yani watu wanatakiwa wajifunze na hivyo vitu kufanya ili waweze kulea. Kama ni mimba ushaamua kubeba, ile mtoto ili uweze kujifungua na aweze baadaye kusaidia watu wengine. Na imefika na watu wameielewa kabisa, lakini bado watu wanafanya ndio yale kudanganywa na kufanya nini kila kitu. Kweli ni imeumiza na imeumiza sana. Iko kitu ni hakifai kabisa. Kulaumu wanaume na wanawake vyote ni sawa, kwa sababu kila mtu anapokutana kwenye vitu hivyo, matendo yao wanayofanya, sio wanakuwa wakiwa watu wawili. Sasa wanapozidi kudanganyana wenyewe, au mtoto akabeba mimba bahati mbaya, na ukakuta labda mwanaume akaenda kumwambia labda mimi na mimba, na mtoto wa kiume akamkataa. Pia na mzazi pia hujamuelimisha mtoto kumwambia labda mtoto ache kutoa hiyo mimba, embu ile tutaanza kujua maisha mengine yatakuwaje baadaye. Ili waangalie nyumba hadi nyumba, ni nani alikuwa na mimba na nani ambaye ametoa mimba, ajulikane ni nani. Anajulikana. Kwa sababu hiki ni kiumbe ni kikubwa, lazima atakuwa amepasuka.
Kwa jina naitwa Mama Idi, natokea Sokoni Wani. Kwa kweli nimekuja mtaa huu kwa mamangu mdogo, nimekuta tukio hili limeniumiza sana nikiwa kama mzazi. Yaani maoni yangu natoa kwa kusema kwamba wananchi na wazazi kama mimi, anapobeba ujauzito, hata kama mwanaume amemkataa, alee mimba yake, ajifungue na alee mtoto wake, kwa sababu kuna leo na kesho aweze akajua kwamba labda inaweza kuwa ndo mtoto huyo huyo amepewa na Mwenyezi Mungu, baadaye atatafuta mtoto na hawezi kupata mtoto katika maisha yake. Na wasii na kuwaomba, anapojua kwamba hawezi kulea mtoto, basi asibebe mimba isipokuwa na mipangilio ya aina yoyote, kwa sababu huu ni ukatili ambayo, je, mamake angekuwa amemfanyia ukatili huu ingekuwaje? Inatakiwa atafakari na afikirie. Mama angemtupa leo hii angefanya kitendo kama hichi. Hichi kitendo ni cha unyanyasaji na cha ukatili sana. Mimi naomba serikali hebu ichukue mkondo, ifate nyumba hadi nyumba, itabaini kitendo kama hichi kwa mzazi aliofanya. Yaani ni kwenye mfuko wa taka amedumbukizwa hapo, sasa hivi ndio tumemfunika na hiyo kanga. Yaani kwamba baada ya wale wataka wanamimina kwa kuchukua hii mifuko, ndio huyo mtoto akatokea ndani ya mfuko. Yaani wasingegundua kabisa, ni kwamba ingetupwa kule na angeenda kuchomwa kama kawaida taka zinavyochomwa. Yaani hii ni laana kwanza, kama ana watoto pia amewaambukiza laana ambayo hawezi kusameheka kwa Mwenyezi Mungu kuanzia duniani mpaka kwa Mungu. Yaani inatakiwa huku alipo yani aungame na amuombe sana Mungu kwa kitendo hichi alichokifanya. Watu wengi wanapenda starehe zisipokuwa na maana au starehe isipokuwa na kikomo. We ukijijua kwamba huwezi kulea mtoto, unapenda starehe, basi fanya starehe, lakini usiachie ubebe mimba, kwa sababu unapobeba mimba ndo hatimaye kama hii unatuumiza wazazi kama sisi tunatafuta watoto. Mimi mwenyewe na watoto, lakini angezaa basi ataweka kibarazani tumlee kuliko kumteketeza kama hivi, kwa sababu huyu alikuwa bado ana maisha yake ya leo na kesho. Inaniuma sana. Huyu anaweza kawa ni miezi 7 au 6. Ni mtoto mkubwa sana. Ni mtoto mkubwa. Yaani angezaa basi hata apeleke kwenye mashirika au aweke hata kibarazani, mtu aokote amlee ili aendelee na maisha yake. Limeniuma sana.
Majina anaitwa Selemani Shukuru Selemani, ni balozi wa shina namba 40. Hapa kuna wakati wa mama wamepigiwa firimbi ya kutoa matakataka nje, wakatoa matakataka waliokuwa wametoa matakataka, na baada ya kutoa matakataka wale watu wakusanyaji wana tabia ya kumwaga ile mifuko ya matakataka kwa ajili ya kuchukua ile mifuko. Baada ya kumwaga ndio wakaona kuna kiumbe kimetupwa ambacho bado kilikuwa kimemaliza muda wake, bado ni kichanga tuseme, kama wanasema kwa makadirio za kutani kimekamilika miezi 9. Ikipigwa firimbi wanatoka kila mahali, yaani ile eneo kuna wanaotoka upande wa huku, wanaotoka upande wa huku, na pia haiwezi kajulikana kwamba pametokea upande wa huku au huku. Huu mtaa huku unaenda mbali sana mpaka huko juu, kwa hiyo hakuna uhakika kwamba ni muhusika gani alotoa alokitupa huki kiumbe. Yaani cha kwanza nahisi kwanza ni elimu ifanyike. Cha pili, hao watu ambao wanafanya hivi vitendo, huu ni ukatili wa hali ya juu.
Yaani hiyo ni ukatili ambao huwezi kuvumilika, kwa sababu kama mtu umechukua tayari dhima ya kubeba ujauzito mpaka unafikisha umri wa kutaka kujifungua, alafu unakitoa iko kiumbe unakiteketeza mpaka kinafariki, hii ni taswira mbaya sana katika jamii.
Mimi naitwa Mama Isa. Sichana jamani, msibebe mimba hovyo, ni dhambi kwa Mungu. Hapa kiumbe huyu anatulaani watu wote hawa. Anu mara ya kwanza mimi kuona hapa. Matakataka ililetwa hapa, ule kijana wa gari ndo amempokea akawa anamwaga kwenye gari. Yule kiumbe akadondoka chini. Wale watoto wameshaishia, wamepita njia hii ya huku. Shida iko kwa wanawake, akibebeshwa mimba hataki tena kuilea ile mimba, anataka tu starehe. Watoto wa kike mtapata dhambi ya kutosha, waache kabisa kufanya haya mambo. Wanatoa watoto wengine wote tu wanataka kuzaa, wao wana watoto wao, lakini sasa wengine hawataki.
Kwa jina naitwa Baraka Alfred Mlai, nakaa mtaa Longdong. Hii kitu imenuma sana. Watu tunatafuta watoto, wengine wanatupa kama hii iliyotokea hapa. Nasikia? Yaani kwenye moyo wangu hii kitu imenipeni sana. Nasikia? Watu tunatafuta ili tusomeshe watoto kwa namna moja hata nyingine. Kitu kilichotokea hapa tunafanyaje ili isiwe endelevu kwa watoto wazazi wengine? Shida iko kwa wanawake. Eh? Shida iko kwa wanawake na wanaume. Tusaidie hata wanawake. Unasikia? Kama hata unampa ujauzito mwanamke, mpe location yao au mfungulie hata mradi kwa namna moja hata nyingine. Tusaidiane. Usimkimbie mtoto kama kile kitendo kilichotokea leo. Naomba hii hapa, nyie mko kwenye viongozi, tukomeshe zoezi. Naomba.
Bwana, naitwa Yasini Hamisi. Tukio hili kiujumla kwa kweli si salama, si sawa kabisa, kwa sababu wasichana hawa nafikiri wao wanapendelea sana hizi starehe za dunia. Maana yake hapa mtu ni kwamba kitendo hiki kilichofanyika, huenda huyu mtu ameona kwamba kiumbe hiki kitaendelea kumchelewesha mambo yake ambayo ni ya starehe, lakini mjue kwamba ni laana kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kwa ushauri hasa kwa watu wa mtaa huu, nafikiri wazazi wananchi wa mtaa huu wanafahamiana. Pengine kuna mmoja alimuona mmoja na mimba, sasa hivi yuko flati, mtu huyo achunguzwe, hiyo mimba imeenda wapi? Kwa kweli kitendo hiki ni kitendo kibaya sana, na naomba kisirudie tena kwa mtaa huu. Ujumbe wangu kiujumla, ninaomba sana vijana wa kiume wajitahidi kufanya kazi halali, na vile vile masuala ya kukimbilia vitendo hivi wasubiri muda wao ukifika, kwa mujibu wa sheria za dini. Ikifikia muda wa kuoa wataoa, na inshallah wazae kwa salama na Mungu atawabariki. Lakini kwa mtindo huu wanaofanya kwa kweli si salama mbele ya duniani mpaka kabrini mpaka akhera, si salama. Hapa cha msingi, na sisi wazazi pia tujitahidi kuangalia sana vijana wetu kwamba kijana wangu ana mwenendo gani. Unaona, ukiona kijana wako anaenda vibaya, basi jaribu hata kusikiliza watu wa pembeni. Pengine ukiambiwa kijana wako anafanya hivi, jaribu kuchunguza. Tatizo la wazazi, wana tabia ile ya kuambiwa kwamba kijana wako anafanya hili na hili, na wao wanasema hapana, hao watakuwa ni chuki binafsi. Lakini kama mzazi mwenye hekima, jaribu kufuatilia maneno ya majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Tutafanikisha kwa kudhibiti vitendo kama hivi. Kweli nahisi kwa kitendo hiki alichokifanya, nahisi huyu hana uchungu kwanza na watoto, kwa sababu kwa binadamu aliokamilika Mwenyezi Mungu amempa kiumbe kama hiki alafu akakiua. Mtu huyu nafikiri yani maana yake ni laana tu kubwa. Cha msingi tu abadilike. Abadilike, na akipata familia basi awe kama mzazi anayefahamika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naitwa Mwalimu Obedi Moshi. Inasikitisha sana kwa sababu kuna wanaotafuta watoto lakini hawapati. Lakini unaposikia kwamba mtu Mungu amemjalia alafu unaenda kufanya kitendo ambacho kwenye jamii kwanza hakikubaliki. Namba mbili, lazima ujue kwamba jamii inakutegemea wewe kama wewe, jamii inakutegemea kama Mtu ambaye kesho uongeze taifa hili, lakini bila aibu, bila hofu, unaona kwamba Mungu alichonifanyia sio sahihi, kwa sababu kila kitu Mungu ndiye anayefanya. Kama ulifanikiwa kupata mtoto au kupata mimba, kuna wanaozunguka dunia nzima kutafuta, lakini hawapati hiyo nafasi. Sasa kwa kweli ni kitendo cha aibu, hakifurahishi jamii, hakilipi taifa heshima tunayostahili. Kwa maana nyingine ni kwamba walitakiwa wajitambue, halafu wajue pia kwamba jamii inayowazunguka inawaona, na zaidi wajue pia kwamba taifa linatakiwa kuendelezwa, kwa sababu taifa bila kuendelezwa, bila kuwepo uzazi, hakuna maendeleo ya taifa. Swala la elimu uzazi, tatizo ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanachangia kiuchumi. Kwanza mtu anajipiga hesabu, ehe, sasa okay, nimeshaingia kwenye hii hali, ehe, kesho inakuwaje? Je, nina uwezo wa kulea? Sina uwezo wa kulea. Mwisho wake anaamua kufanya alilofanya, kwamba anaona kwamba itamuepusha ile gharama ambayo ingekuwa anaitumia kwa ajili ya kulea. Kwa hiyo anaona ni vyema aingie kwenye hali ambayo taifa halitaipenda na ni aibu kwa jamii, lakini yeye anajua kwamba amejipunguzia kitu ambacho kesho kingemuingizia gharama ambazo hakuwa amebudget. Na saa nyingine inatokea kwamba pengine mwanamume aliyekuwa amefanya hilo jambo mwanzo kuna mawili, kuna mwanamume kukubali kwamba okay, niko tayari, lakini mwisho wa siku akakataa. Lakini kuna namba mbili kwamba tangu mwanzo alishakataliwa. Kwa hiyo akaona kwamba njia sahihi ambayo inaweza kuniwezesha ni kuishi huru. Nikiwa huru sitakuwa na kitu chochote kinachonitesa tena mimi kama mimi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Imani Sombetini. Nazungumza kwa maana ya kwamba ya jinsi tulivyoona ni jirani wa mtaa wa tukio lililotokea hapa. Nazungumza kwa maana ya kwamba kilichotokea hapa ni kitu ambacho kina changamoto sana kwa upande wetu kama sisi wazazi, na kilichotokea hapa ni kitu ambacho nadhani sio kizuri cha kuigwa jamii, kwa sababu ukiangalia approximation ya yule mtoto pale nadhani ni miezi 7 au 8 kama ukiangalia. Nadhani kitu cha msingi cha kufanyika ni swala la uongozi wa kwetu wa mtaa wa Longdong, kwamba mwenyekiti na balozi wa nyumba kumi, kila balozi wa nyumba kumi na mwenyekiti wa concentrate kwamba ni nani alikuwa na ujauzito kwa upande huo, umeelewa? Halafu cha pili zaidi, nadhani hii issue, kwa sababu kwa mtaa wetu sisi tumejua kwamba takataka zinachukuliwaga kila Ijumaa. Hii ilikuwa ni emergency, kwa maana leo ni Jumapili. Isingekuwa kwa sababu kuna wanaosema kwamba labda mtoto amechukuliwa mtaa wa pili wa tatu, lakini filimbi imepigwa kama emergency. Leo ni Jumapili, takataka zinachukuliwaga Ijumaa. Sasa huwezi kusema mtoto ametolewa Sinoni au amechukua Longdong au amechukuliwa ametolewa labda Sanawari au wapi. Hapana. Hii ni swala la mtaa huu huu, kwamba ni kitu ambacho kilichopo hapa. Kwa hiyo ni concentrate ni kwamba je, mwenyekiti na balozi wa nyumba kumi waangalie ni nani alikuwa katika umpangaji, ni nani alikuwa na mimba au ni nani alikuwa anahusishwa katika hiyo, kwa sababu wanajuana. Hii sio kitu kimetoka mbali. Hichi ni kitu ambacho kilichopo katika huu mtaa. Kama uongozi wa serikali wa mtaa, kwa mfano mwenyekiti na balozi wakiconcentrate kwenye vitu kama hivyo, nadhani atajulikana ni nani ni muhusika aliyotoka katika nyumba fulani, namba fulani, na hiyo issue itajulikana ni fulani aliyofanya. Kwa hiyo sisi tunazungumza hivyo kama jirani, kama tulichoumia kama wazazi, hicho ni kitu ambacho hakifai kabisa, kwa sababu ni kitu kilichotoka katika mtaa huu wa kwetu wa Longdong.